Kamanda mkuu wa kikosi cha Valantia Zanzibar Luteni Kanali Said Ali Juma Shamhuna amewataka wakuu wa kambi za KVZ kuhakikisha taratibu zote za Mountain Guard zinafuata wakati askari wanapoingia ulinzi katika vituo vyao. Hayo ameyasema wakati wa ufungaji wa kozi ya Infantryman Level 3 mkupuo wa 5 uliofanyika makao makuu ya KVZ Mtoni. Luteni Kanali Shamhuna amesema kikosi cha Valantia ni kikosi cha Infant cha SMZ, hivyo ni lazima kutekeleza taratibu zote za kikosi cha Infant kama ilivyo kwa jeshi la ulinzi wa wananchi wa Tanzania.
Mountain Guard ilikuwa nzuri, lakini kuna najiuliza hapa, haya ni maigizo au tunafanya? Nikawa namwangalia mkuu wa kambi kwa jicho la pembeni, nikamwona naye ananiangalia kwa jicho la pembeni, nikajua basi nimepata jibu kwamba hawafanyi. Sasa kuanzia leo isiwe matendo mengine ya kijeshi tunajifunza tu, lakini hatuwafanyi kazi. Sisi au sisi KVZ, hichi ni kikosi cha infantry cha SMZ. Majukumu yetu yanafanana na majukumu ya Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania. Kwa hivyo sisi ni kopi ya TPDF. Na ndio maana kinachofanyika hapa ndio wanafanya kaka zetu wa TPDF kwa weledi mkubwa sana. Sasa Guard of Honor, I mean Mountain Guard ilikuwa nzuri sana, na utaratibu ile chain of command ilikuwa nzuri sana, jinsi ya upokeaji amri, jinsi ya ukaguzi imekwenda kwa odo koplo, odo sergeant mpaka odo officer. Lakini je, kikosini tunafanya au tuoha tukutane Amara? Sasa mkuu wa kambi, from now, it's not today, from now onward. Yaani hapa nimeongea kidogo ili kusisitiza zaidi. Kuanzia sasa hivi na kuendelea, taratibu za Mountain Guard zifuatwe kama kikosi cha infantry. No way out. Hakuna, hakuna, hakuna hii kurukaruka, hakuna. Watu wana fallen kama walinzi, twice guard commander, unachukua walinzi wako, mnakwenda Amara, mnachukua silaha, mshachukua silaha, watu wana fallen, wanakwenda kama kwenda kwenye kiwanja kwa ajili ya parade. Baada hapo watu wana march kwenda kwenye nini? Kituo. Hizo ndio taratibu za infantry. Kwa hivyo, kwa maonyesho haya tumejifunza hapa kwamba kuna umuhimu wa kufanya mountain guard na kuna umuhimu wa kumarch kutoka sehemu moja kwenda Amara, kutoka Amara kwenda kwenye kituo cha ulinzi. Taratibu zifuate. Sasa naongea haya, mkuu wa kambi yupo, naongea haya maodosa nyuma yangu hapa mpo, naongea haya admin upo, naongea haya IO upo. Mimi ninachotaka usimamizi wa utekelezaji wa maelekezo nimeyatoa. Nafikiri tumeelewana hapo.
Mapema Luteni Kanali Shamhuna amewapongeza askari waliohitimu mafunzo hayo kwa kuonyesha ufanisi wa mafunzo waliofundishwa ingawa wamefanyika kwa muda mfupi.
Lakini vile vile niwapongeze na kuwashukuru wanafunzi. Nakumbuka wakati nafungua kozi hii niliwaambia uharaka wenu wa kupokea maelekezo kutoka kwa wakufunzi wenu, basi tutakwenda kwa mujibu wa ratiba. Lakini ugumu na uzito wa kupokea maelekezo na vitendo kutoka kwa wakufunzi wenu, msije mkashangaa baada ya wiki 6 ikawa miezi 6. Lakini naona wengi wenu mlikuwa ni wepesi wa kupokea, na mambo machache sana ambayo nimeonyesha hapa, nimeonyesha katika weledi mkubwa sana. Basi baada ya kusema hayo machache, mimi niseme machache haya. Baada ya kusema haya machache, kwa sababu leo sio sehemu ya mkutano, najua hili linawaka.
Na wakufunzi sisi tunaambiwa lazima katika mambo yetu yote, lakini tuna human factor. Ha? Human factor. Ubinadamu zaidi. Leo tarehe 18 mwezi wa 8, ama sivyo? Mwaka 2000 ama 2021, natangaza rasmi kozi hii ya Infantryman level 3 intake ya 05 ya mwaka 2021 nimeifunga rasmi leo hii.
Nikiripoti kutoka hapa makao makuu ya kikosi cha Valantia Zanzibar, ni mimi Abdul Latifu Abdallah, habari na picha KVZ.